Kwingineko ni kwamba wanachama wa chama cha ODM leo walirindima siasa katika kaunti ya Kisumu katika eneo la chuo cha Leba cha Tom Mboya. Akizungumza katika hafla hiyo, mbunge wa Alego Usonga Tom Atandi aliwahakikishia wananchi kuwa bunge la kitaifa limeidhinisha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuwafidia waathiriwa wa maandamano kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2025. Atandi pia amesema kuwa wakazi wa eneo la Nyanza hawatahusika tena katika maandamano, akisema viongozi wa eneo hilo wameamua kuangazia maendeleo ya mshikamano wa kisiasa. Mbunge huyo alikuwa akizungumza wakati wa uhamasisho kwa wananchi kuhusu mkutano mkubwa wa kisiasa ambao unatarajiwa kufanyika katika eneo la Kirembe mwishoni mwa mwezi huu jijini Kisumu. Mkutano huo ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa kutoka Nyanza, akiwemo mbunge wa Kisumu Central Joshua Oron pamoja na mbunge wa Seme James Nyikal miongoni mwa wengine.
I want to confirm to you that in the last supplementary budget, we appropriated 2 billion shillings towards compensating our people who have suffered over the years in the post-election and political conflict. That money is going to be dispensed in a couple of weeks that are coming before we cross the next budget. Our families that have suffered, those who have lost their loved ones, those who are injured, your money is there. We are going to ensure that you are compensated. And after this compensation, this should be the last time a Luo is injured because of a political process. We don't want to lose our loved one because of political process.